Aisee, Paula kajuta leo. Paula kajua kujuta leo baada ya kuwa ameposti hii video analalamika eti kwamba ametoka out na mtoto wake pasipo dada wa kazi, kwa hiyo mtoto amemchosha kweli kweli. Sasa watu wamekuja na kuanza kumshambulia kweli kweli baada ya Paula kusema eti siku nyingine hawezi kutoka out na mtoto wake bila mdada wa kazi.
Leo nimejifunza kitu jamani, hadi wigi nimevua. Nilichojifunza ni kwamba usitoke na mtoto bila dada yake. Mungu wangu, Amara leo umejua kunielelea.
Huyu anasema kwani hiki ni kipindi gani? Huyu anasema dada ndio akulelee mtoto au vipi? Dada yake ndio kakata anasema kwamba dada yake ndio kakata mauno mpaka huyo mtoto kapatikana ama vipi? Huyu anasema kwamba mnawasumbua tu wadada wa kazi jamani. Anasema wenyewe kwani hawana hata muda wa kupumzika. Huyu anasema mtoto mmoja tu unavua wigi. Huyu anasema kwamba dadake yupi? Kwani wewe sio mama yake? Huyu anasema mpuuzi sana huyu. Sasa mtoto ulimzaa kazi gani? Huyu anasema kwamba ungekuwa una pesa ya huyo dada, kwamba ungekuwa huna pesa ya huyo dada, je, mbona sisi tunatoka nao na fresh tu, mnajidekeza sana mbwa nyie. Huyu anasema kwani huna mdada? Kama huna mdada kaa kimya. Nyie hakuna tuzo ya malezi. Wasaidizi ni muhimu sana hata kama angekuwa ni bibi yake. Huyu anasema ndio zenu wanawake mnaojifanya mna hela, yani binti afanye kila kitu kwa mwanao. Ukishazaa unamkabidhi. Hii ni maajabu. Huyu anasema mi mwenyewe wangu nikitoka naye bila mtu wa kunisaidia huwa na nyoka. Huyu anasema kwamba ndo hivyo watoto wanasumbua zaidi mama zao. Nikikumbuka wangu walivyokuwa wadogo. Huyu anasema jamani, pole kipenzi, ndio watoto walivyo. Huyu anasema sio bila dada yake. Anasema usitoke nao wote hao jau nja na maana gani? Huyu akaja akasema sisi tumezaliwa 10 na mama hakuwa na mdada. Nawaza ujasiri wake. Huyu anasema dada ndio ateseke, mama enjoy, si ndio? Anasema kwamba du. Huyu akaja akasema kwamba alivyotulia huyo Amara sasa. Ila watu bwana, hakunaga tuzo ya kuteseka jamani. Kuteseka bila dada wa kazi sio kipimo cha kujiona unajua sana kulea. Acheni wivu bwana. Alichoongea ni kweli kabisa, watoto wanasumbua. Huyu anasema mimi wa kwangu pia nafunga mlango wa chumbani kwangu na kufuli ili ajue siko nyumbani. Huyu anasema kwamba we kweli hujakuwa, kwani huyo mtoto ni wako au wa dada wa kazi? Ulimzalia nani? Huyu anasema ukiwa na mtoto lazima uwe na msaidizi. Unawezalia isea ukiwa peke yako. Kulea sio mchezo, hapo ndo pakumuheshimu sasa mama alokuzaa. Huyu anasema hakana akili akakademu, huyo dada yake ndo kamzaa. Nachoka mimi mjukuu wa Mwandambo. Huyu anasema kwamba bora wewe mwenye dada, sisi tulilea bila dada. Mdogo wangu ni hatari. Kwa sababu kwamba ila watu hatukusaidiwa mtoto kwamba ila watu hata kusaidiwa mtoto mnakuja juu. Ukiulizwa vizuri utakuta ni roho mbaya tu na ugumu wa maisha ndo unaokusumbua. Huyu anasema ni wivu tu na makasiriko. Yaani wanadhani Paula ni mama wa miaka 70 sijui. Kwanza hapo anajitahidi sana. So watu ndo hivyo. Kuna wengine ambao wanaungana naye, kuna wengine ambao wanaona kama Paula anadeka. Hatakiwi kumtegemea dada wa kazi katika kulea mtoto aliyemzaa mwenyewe.